Sisi ni watu wa kusikiliza ground, si ni kweli? Kwa hivyo nikaamua wacha nitoke Murang'a nije hapa Nyeri nijue mnasemaje. Nyeri mnasemaje? Nyeri mnasemaje? Semeni tuinue mikono, one time, one time, one time. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu. Nasema asante kwa Mungu kwa kumuokoa kiongozi wetu huyu siku ya Jumapili hapa Witima.
Ngoja kidogo, Senator.
Tunaelewana?
Senator, ngoja kidogo. Nani huyo anaondoa gari ya sound? Wewe kama umepeana gari ya sound, ngojea mkutano ishe. Usitoe gari kwa sound ati kwa sababu kiongozi wako ameongea. Hiyo ni kukosa adabu. Yeah. Hiyo maneno hatutaki. Tuendelee.
Asante sana. Nilikuwa nawaambia watu wa Othaya tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyeokoa kiongozi wetu Riggy G kutoka mikononi mwa William Ruto, huyo mfidhuli, siku ya Jumapili. Si ni kweli? Tutikwenda ukiaria muno aria nĩ aingĩ, no to twende kwĩra William Ruto, na tumemuuliza kwingineko, kama Rigathi Gachagua ako na deni yako utuambie, tutachanga tupeleke damu ya watoto, aende awaulize wanataka damu kiasi gani, asiendelee kuua watoto wetu. Kweli si kweli? Harambee! Asanteni sana Othaya.
Haya, tuko na Mheshimiwa Jane Kihara.
Othaya hoye! Othaya hoye! Gen Z mko! Gen Z mko! Safari hii nyinyi ndio mtaokoa Kenya, Gen Z. Dedan Kimathi aliingia msituni akiwa na miaka 23. Aliingia akiwa Gen Z na ndio tuko na huu uhuru. Kwa hivyo ni nyinyi tunategemea kwa.